Zoezi la utoaji fomu za uteuzi kwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia vyama vya siasa lililoanza Agosti 9, 2025 katika makao makuu ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC yaliyopo Njedengwa jijini Dodoma linaendelea. Jumatatu ya Agosti 11, 2025 saa 3 asubuhi, mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jacobs Mwambegele amekabidhi fomu ya uteuzi kwa mwanachama aliyependekezwa kuwania kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha African Democratic Alliance Party ADA TADEA, Mheshimiwa Georges Gabriel Busungu, akiwa ameambatana na mwanachama aliyependekezwa na chama hicho kuwania kiti cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ali Makame Issa.
Naomba niwakabidhi begi maalum lenye fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais pamoja na nyaraka zingine kama nilivyoeleza katika maelezo yangu ya awali. Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, tunawasihi mkazisome nyaraka zote tunazowapatia leo ili ziweze kuwasaidia katika ujazaji wa fomu za kugombea kuteuliwa, za kuomba kuteuliwa kuwa wagombea kwa kiti cha rais na makamu wa rais, kufanya kampeni na michakato yote ya uchaguzi.
Mwanachama aliyependekezwa kuwania kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha Union for Multiparty Democracy UMD, Mheshimiwa Mwajuma Noti Mirambo ndiye aliyefuata kukabidhiwa fomu ya uteuzi majira ya saa 5 asubuhi akiwa ameambatana na mwanachama wa chama hicho anayewania kiti cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mashavu Alawi Haji.
Naomba niwakabidhi begi maalum lenye fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais pamoja na nyaraka zingine kama nilivyoeleza katika maelezo yangu ya awali.
Saa 7 dhuhuri ya Agosti 11, 2025 ilikuwa ni zamu ya mwanachama aliyependekezwa kugombea kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha Tanzania Labour Party TLP, Mheshimiwa Eustace Mbatina Rwamugira akiwa ameambatana na mwanachama aliyependekezwa kugombea kiti cha makamu wa rais kupitia chama hicho cha TLP, Mheshimiwa Amana Suleiman Mzee. Mwenyekiti wa tume, jaji wa mahakama ya rufaa Mheshimiwa Jacobs Mwambegele akakabidhi fomu.
Naomba niwakabidhi begi maalum lenye fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais pamoja na nyaraka zingine kama nilivyoeleza katika maelezo yangu ya awali.
Zoezi la utoaji fomu za uteuzi wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limekamilika namna hii kwa siku ya Jumatatu ya Agosti 11, 2025, zoezi ambalo linatekelezwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC. Kauli mbiu ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 inasema kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala haya fupi, mimi ni Shafiru Makosa wa Uchaguzi TV.